Sasa siku ya Pentekoste tulinena kwa lugha na mitume walinena na kila mtu akaelewa. Sasa mimi na wewe leo, mgeukie jirani yako, nena kwa lugha, mwambie are you ready for part 2? Mambo ni fire. Basi wapendwa, siku ya pili ya hija yetu kule nchi takatifu tulikwenda kwenye ule mlima ambapo Yesu aligeuka sura. Na tunaweza kusoma maandiko haya kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 17 aya ile ya kwanza mpaka ya 9. Anasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Basi mlima huo, ndugu zangu, ni mrefu sana. Tulishangaa sana kwamba Yesu alikuwa anatembea eneo ambalo ni refu mno. Sisi tuliondoka na basi, lakini basi haliwezi kufika juu ya mlima huo. Tulifika mwanzo wa mlima, ikabidi tuache lile basi, tupande magari madogo ambayo yana spidi ya kupanda juu. Tunafahamu magari ya wenzetu ni mazuri, kwa hiyo tulipanda mpaka kule juu. Tulivyofika eneo lile ambapo Yesu aligeuka sura, kwa namna ya pekee tulijishangaa sisi wenyewe. Kila mmoja alivua viatu akaanza kutembea peku. Hakuna aliyemwambia mwenzake vua viatu, lakini kila mmoja aliguswa kuvua viatu. Tulitawanyika huku na huko, kila mtu akitafakari. Wengine walibusu ile ardhi, wengine walijikuta wana machozi ya furaha wanalia. Lakini kwenye kulia sasa mimi sikujua wengine walikuwa wanalia nini. Labda wengine tulikuwa tunalilia dhambi zetu kwa sababu ni wadhambi. Basi kwenye kutafakari kule tukajikuta tumeunganika tena pamoja, tukatembea mpaka kwenye mlango wa kanisa lile kubwa ambalo ndani yake kuna ile sehemu Yesu alipogeuka sura akiwa na wanafunzi. Tulivyotembea tukakaribia ule mlango, basi upande wa kushoto kulikuwa kuna kibanda cha Eliya. Kwa sababu hapa tumeambiwa Petro alisema wajenge vibanda vitatu, cha Yesu, cha Eliya na cha Musa. Kwa hiyo ndani ya lile kanisa kuna hivyo vibanda vitatu, lakini vinajulikana kwamba ni vikanisa vidogo, wanasema vichaplain. Basi upande wa kushoto kulikuwa kuna kibanda cha Eliya na juu yake kuna picha kubwa inayomuonyesha Eliya. Upande wa kulia kuna kibanda cha Musa na juu kuna picha kubwa sana ya Musa. Na sisi tuliweza kuadhimisha hapo misa takatifu kwenye kibanda hicho cha Musa. Lakini tulivyotembea kuingia ndani ya kanisa, unashuka ngazi, ndiko tulikokuwa tunaelekea kwenye kile kibanda cha Yesu. Basi pale kuna altare kubwa na juu kuna picha kubwa sana ya Yesu Kristo. Na kwenye ile altare pale chini kuna kioo kikubwa, na ukiangalia kwenye kile kioo ndio unaona ule mwamba ambao walikuwa wamesimama. Basi tuliabudu, tulisali na tulitafakari sana. Na tukamtafakari Petro kwamba ni kwa nini Petro hakusema yeye ajengewe kibanda, aliwawaza tu wengine. Tukagundua kwamba Petro alipata furaha kubwa sana kufika eneo lile, na kwa sababu ni mbali, Petro alikuwa amechoka akitafakari safari ya kurudi kutembea kushuka ule mlima, kwa sababu hata sisi tungeambiwa tupande, kwa kweli wengine tusingefika, na sisi ambao tuna kilo zetu kwa kweli ingekuwa mtihani. Kwa hiyo Petro akaona kwamba ni bora wabaki kule kule juu wajenge vibanda, lakini haikuwa kusudi la Mwenyezi Mungu kubaki juu. Na tukiendelea kutafakari tunaona kwamba hata sasa hivi kuna watu ambao tuna nafasi za juu sana. Wengine ni wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, wakurugenzi, mameneja, tuna vyeo mbalimbali. Hatutaki kushuka chini, tunataka tubaki kwenye zile nafasi za juu. Wengine umri umekwenda, tunatakiwa tustaafu, lakini hatutaki kustaafu. Siku za kustaafu zinafika, tunaongeza mkataba. Ndugu zangu, tushuke chini ili wengine nao walioko chini waweze kupanda. Basi baada ya kuangalia lile eneo na kufanya tafakari, tulianza sasa kurudi chini ili tukakuta ile sehemu ambayo tuliacha basi.
Tulivyofika pale, wale ambao wanashughulikia lile eneo ni ndugu zetu wa imani ya dini ya Kiislamu. Kilichotushangaza kwa kweli, tulikuta wametuandalia matunda ambao walikuwa ni zabibu, matikiti, kahawa na maji ya kunywa. Hatukuwaomba watuandalie, lakini wao waliguswa na wakatuambia, sisi huwa tunafurahi sana kuwahudumia mahujaji. Kwa kweli tulitafakari, tulikula pale na tulishiba. Tukajiuliza, sisi ni mara ngapi tunawahudumia mahujaji? Na hata sisi mahujaji wenyewe tunapokwenda kuhiji, ni mara ngapi ambapo unampatia hata hujaji mwenzako maji ya kunywa? Kwa kweli tulitafakari sana na tukaona kwamba ule ni upendo wa hali ya juu.